Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii Tanzania nchi ya ajabu sana. Yaani eti wachungaji, maprofeti na makuhani wanaenda kumwambia Upendo Nkone aombe msamaha kwa ajili ya kuwaimbia yatima na wajane. Kwa maana pale hakuja kuniimbia mimi, alikuja kuwaimbia wale wamama ambao walikuwa pale wanapokea mchele. Alikuja pale kuwaimbia wale, sio kuniimbia mimi. Kaletwa pale kwa ajili ya kuwaimbia wale ambao wenye shida. Mnataka kuniambia kwamba hawa watu ambao walikuwa hapa wenye shida, make pale kulikuwa kuna watu wote, kulikuwa kuna wapagani, kulikuwa kuna Wakristo, kulikuwa kuna Waislamu, kulikuwa kuna dini zote. Wamekuja kuelezea shida zao na mimi niangalie namna gani ya kuwatatulia. Yeye alikuwa anawaimbia wale, sio mimi. Alafu pili, huwezi ukamjaji mtu eti ile madhabahu ya, acheni kuogopa. Mimi tu sitaki kufanya kuwa mchungaji wala sitaki kuwa nabii wala sitaki kuwa nani, lakini katika nyinyi wote wote, makuhani, sijui manabii, sijui nani, hakuna anayenigusa mimi.
Hamna ya baridi zaidi, hamna.
Basi nipe hiyo, naomba hiyo.
Haya.
Yaani sijui manabii, sijui makuhani, sijui nani, hakuna anayenigusa. Yaani hakuna anayenifikia hata kwa, yaani hakuna mtu ambaye mimi nikisema nisimame, hakuna mtu wa kunisimamisha. Hakuna mtu wa kunishika. Yaani nikisema mimi nisimame leo hii, hakuna wa kunishika. Alafu sasa mimi nilishasema, mimi waumini wangu hawawezi kuja kupata neno peke yake bila kula. Yaani mimi muumini wangu akija sehemu ninayofanyia ibada au sehemu tunayotoa huduma, kwanza sio ibada, ni huduma. Hawezi kuondoka na njaa. Unafika kwanza sehemu yetu ya kufanyia ibada, unakula pilau, unakula wali, unaondoka pale umekunywa vinywaji, umefurahia. Sehemu za ibada sio kwa ajili ya kwenda kupeana tu neno bila mkate. Mimi ukija kanisa, sio kanisani kwanza, sio kanisa, mimi siwezi kusema kanisa, sehemu ya kufanyia huduma. Tutapeana mitaji, tutasimamiana kwenye biashara, tutapeana moyo, sio kupeana hofu ya kwenda kuzimu. Hatuko huko. Sisi tutaenda kupeana moyo kuhusiana na mambo yanayoendelea. Watu wanakosa, watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa hawana hela za kulipia hospitali, watu wanakufa kwa sababu ya magonjwa. Nyie mmekazana mnasema nani usiu Upendo Nkone aombe msamaha. What is that mean? Hebu amkeni, acheni kuishi maisha ya kizamani. Acheni kuenda kwenye imani za kishirikina. Mna imani za kishirikina. Yaani kinachonishangaza mpaka nyinyi eti mna imani, alafu eti mnajiita viongozi alafu mna imani za kishirikina. Kwa sababu huwezi ukawa kiongozi alafu unaamini masuala ya kifrimasoni na uchawi. Hao ni mambo ya kijinga ya kipumbavu, na kwanza hayapo. Masuala ya uchawi na ufrimasoni hayapo. Acheni kuwapa watu hofu. Alafu by the way, sitaki kuwatisha. Mkijifanya kama nyinyi ni wema sana, mnaijua sana Biblia. Mtu yoyote ambaye atataka kusimama na mimi tuizungumzie Biblia, labda nikuonyeshe. Nani huyu? Godlove Jacob Mwakibete. Najua maprofeti wachungaji mnajua hiki ni kibali cha nini, ni nini. Nimesoma 2016 mpaka 2018. Nimesoma Biblia, naijua vizuri. Naijua vizuri zaidi unavyofikiria. Kwa hiyo unapojifanya mema, unapojifanya wewe ni Mungu, unatakiwa ujue unayedili naye Biblia naijua na nimesoma, na ukisoma na ukiachana na kusoma tu, vyeti ninavyo na ninajua ninachokifanya. Mimi nipo kwa ajili ya kutoa huduma, nitasaidia wajane, nitasaidia yatima. Kama nyinyi hamwezi kuwasaidia, niacheni mimi ninayewasaidia. Nyinyi focus na kuhubiri mnavyovihubiri. Mimi nitasimamia wajane, yatima, watu wasiojiweza, lakini pia nitasimamia watu kuishi maisha mazuri. Hatujaja duniani kuteseka, wala hatujaja duniani kuja kuishi maisha ya kinyonge eti kwa sababu tu wana, si niwaambiaje? Au niwaache. Kwa hiyo mnatakiwa mjue kwamba mimi nimesoma 2016 mpaka 2018 nimesoma Biblia na diploma ya Biblia. Huwezi ukaniambia kitu. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya nakijua na ninaelewa nini nafanya. Subirini tuzindue huduma yetu. Bado hata hatujazindua huduma mnaanza vita. It means mmeniogopa mpaka hapo, mnanihofia. Hamtaki kunihofia bana.
Mimi ni mtoto mdogo tu. Alafu chukulia mtoto wa miaka 28 na wasumbua kichwa kiasi gani.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ninaitwa Upendo Nkone, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma na maisha yangu na chochote kile ambacho Mungu ananifanyia, utukufu nampa yeye. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja ambalo limetokea. Nilipata simu Ijumaa iliyopita na aliyenipigia aliniambia kwamba anabarikiwa sana na nyimbo zangu na anazipenda na zimemvusha mahali pakubwa sana, na akaniambia anapenda jinsi ambavyo nyimbo zangu zinatia moyo na kuinua nafsi ya mtu iliyoinama, na akaniambia kwamba ana tukio lake pale uwanjani Biafra, tukio la kusaidia wahitaji, nilikuwa tukio la kijamii. Akaniomba kwamba niweze kufika, niwatie moyo wale watu, niongee nao na maneno ya Mungu kidogo, na pia niimbe nyimbo moja mbili, kuwatia tu moyo wale watu. Na mimi nikaona ni vema niweze kufika, niweze kuhudumu na kuhubiri Injili mahali pale. Na nilipofika mimi nilishuka tu moja kwa moja nikaingia jukwaani pale nikahudumu pasipo kujua kitu chochote, maana mimi sijui kitu chochote. Nilipokea mwaliko kama mwaliko na nikaenda. Na mara baada ya kuhudumu mahali pale niliondoka, na niliondoka nikiacha wanataka kuanza kugawa ile misaada kwa jamii. Lakini baada ya kutoka pale kuna klipu nyingi ambazo zimekuwa zinatembea kunionyesha jinsi ambavyo nilikuwa na hudumu pale nikihudumia watu wale, ambazo zimekuwa zikielezewa vibaya tofauti na nilivyo. Mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Na lengo langu la kwenda pale ilikuwa ni kwenda kutoa huduma ya kiroho. Lakini lile limekuwa ni kosa, na siko hapa kujitetea kwa kuwa lile limekuwa ni kosa kuhudumu mahali pale, nimefanya kosa. Niko hapa kuomba msamaha kwa jamii yote na watu wa Mungu na watumishi wa Mungu. Naomba msamaha kwa mimi kuhudumu mahali pale ambapo sikutakiwa kuhudumu. Na ninaomba msamaha kwa watumishi wa Mungu, wachungaji na wale wote ambao wamehuzunishwa na mimi kwenda kuhudumu mahali pale. Lile ni kosa, nimelikubali na ninaomba msamaha kwenu. Mnisamee na muendelee kuniombea. Inasikitisha sana kuona jinsi ambavyo tukio lilipotokea baada ya mimi kuhudumu mahali pale, watumishi wa Mungu ambao nilikuwa nawaheshimu sana wanachukua lile tukio kama lilivyo, wanaliposti kwenye akaunti zao, kwenye peji zao, na mtu anaposti sio kwa nia njema, anaanza kuongea maneno ya kuchochea, maneno ya kukolezesha ubaya, na ni mtumishi wa Mungu. Na sio hivyo tu, anaongea, yani mtu anakuposti anaongea ni kama anakutafutia ongezeko la maadui wa kuchukia. Na sio hivyo tu, mtu anakuposti kwenye akaunti yake anaongea kuchafua, kuonyesha jamii kwamba wewe umekosea sana, yani wewe ni mtu fulani mbaya, yani mtu anafanya vitu vya namna hiyo na ni mtumishi wa Mungu. Nimehuzunishwa sana na hicho kitu. Vita huwa ni ya Bwana, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Ninamuomba Mungu, yeye anayemtumikia Yesu Kristo, atume malaika wake, malaika wa vita, akapigane hiyo vita. Kwa mtu yeyote ambaye aliposti ile posti, kuanzia mtu wa kwanza aliyeposti ile posti kwa nia mbaya ya kuniangusha chini au kwa nia mbaya yoyote, maana Mungu yeye anachunguza moyo.
Basi Mungu yeye anilipie kisasi. Malaika wa Bwana wapite, malaika wa vita anipiganie. Kila aliyeposti ile posti kwa ubaya, Mungu amlipe sawa sawa na ubaya wake. Yaani kile alichotegemea kwamba kitani ubaya ule aliotegemea kwamba utanipata mimi, basi umpate yeye mwenyewe. Lakini niko hapa kukiri kosa kwamba nimefanya kosa. Naomba watu wa Mungu mnisamehe na muendelee kuniombea, kwa kuwa kazi hii bado inaendelea. Kosa lililotokea halitatokea tena, na naomba mzidi kuniombea. Lakini pia niwashukuru wachungaji, watumishi wa Mungu, maaskofu ambao wamenipigia simu na watu mbalimbali kunitia moyo na kuniambia usivunjike moyo, huo ni mpango wa adui kutaka kukuangusha, lakini usianguke wala usiteteleke. Wewe tengeneza na Mungu, halafu endelea mbele. Na nawashukuru sana kwa kunishauri vizuri na kunitia moyo kuendelea kunisimamisha katika huduma na hata kufikia hivi nilivyo leo. Moyo wangu ulihuzunika sana, lakini namshukuru Mungu kupitia ushauri wenu, simu zenu, wale wote wachungaji, watumishi na wale wote watu wa kawaida ambao wamenipigia simu kunitia moyo. Naomba Mungu awabariki sana. Basi nisiseme mengi, watu wa Mungu, niko hapa kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea na kwa kosa lile la kwenda kuhudumu mahali pale. Naomba mnisamehe na Mungu anisamehe pia kwa kufanya kile kitu. Naomba Mungu awabariki na asanteni nyote, na endeleeni kuniombea. Asante.